Adrem, kuanzia muda huu napoongea tuachane. Na nimekuja na shoga yangu hapa nimthibitishie kwamba ulikuwa unihudumii miezi 5 baba ya mahusiano 10,000. Eh, baba 10,000 yako hii hapa, tuachane.
Ah, kwa hiyo uko serious kabisa mimi na wewe tuachane.
Mbona ongei?
Kwani unielewi? Tuachane.
Ah, basi sema haki ya Mungu.
Kwani mimi nishawahi kukuletea utani wewe? Tuachane.
Sema haki ya Mungu.
Haki ya Mungu hivi.
Ah, basi hapo fresh. Kwa kuwa umeamua kuniacha afu mimi sijawahi kukuchiti wala kukupiga wala kukutukana. Anashukuru hiyo dhambi nimeikwepa. Hii hela mimi nampa rafiki yako, shika.
Kwa hiyo hiyo umenipa kama zawadi au nini?
Eh, kama zawadi ndio. Yaani kama Idi tu, si unajua mimi mtu wa Mungu.
Eh, muongo. Huyu baba muongo.
Mimi uongo wangu uko wapi naye?
Wewe hiyo 10,000 usichukue, muongo huyu.
Wewe si ex wangu, tulia sasa sikia. Kuanzia sasa hivi mimi nataka mimi na wewe tuingie kwenye mahusiano. Yaani wewe uwe mpenzi wangu na mimi niwe mpenzi wako. Yaani nataka nikupende mpaka watalii wawe wanakuja huko wanatoka Ulaya, wakija hapa wanakuja kuangalia penzi letu.
Yaani wewe ni ex wa rafiki yangu, alafu unataka kunipenda mimi. Wewe uko serious? Hebu chukua na hiyo hela yako, usinichanganye.
Oa, wewe sikia. Yaani kuna mdada nishai kumpaga hela hivi hivi, nikamwambia njoo geto, akakataa. Huko Kigoma sijui Sumbawanga huko, mimi nilimzika. Kwa hiyo wewe nimekupa hiyo 10,000 yani kama Idi tu, yani kama shukrani kwamba boy akanipa nimekupa wewe. Mbona hujiheshimu?
Rafiki yangu si unaona sasa umenisababishia. Kwa mimi unataka nife?
Ufi, muongo huyu.
Hapo.
Mbona mimi sijafa? Mbona mimi nimemrudishia hela yake hii hapo? Mbona sijafa?
Sasa unaona mimi nataka nirudi Kigoma huko nikapalilie hilo kaburi la huyo dada. Sasa wewe utachagua hiyo 10,000 unirudishie ufe au twende ukaifanyie kazi.
Amna kaka, chukua tu hela yako.
Hamna, mimi nakupenda. Unanipenda unipendi? Unanipenda unipendi?
Penda.
Unanipenda? Sema haki ya Mungu. Ehe, haina no. Tujiendee sasa hivi.
Hii nyie vipi? Lakini wewe rafiki yangu wewe. Wewe.